Kiba.
Wewe usiende, subiri, subiri.
Hakuna kutoka hapo hapo.
Cha ajabu kilichotokea kati ya Diamond pamoja na Alikiba wakati wamekwenda ZANZIBAR. Alikiba baada ya kumaliza show na nini, alikuwa kwenye gari yake, unaona bwana, lakini sasa watu wakawa wanamfuata yeye badala ya Diamond. Diamond na bodyguard zake walikuwa nyuma, gari yao iko nyuma, afu Alikiba iko mbele kidogo. Sasa mashabiki wakawa wanafuata gari ya Alikiba saa na wakimpongeza, wakimshika mkono, lakini gari ya Diamond ilikuwa pale na mabodyguard walikuwa wameikacha kama vile ambavyo unatazama. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kitu ambacho pia kimetokea kipande cha ZANZIBAR, watu wakikizungumza kama watu wamewapotezea hivi team WCB kati ya Zuchu na Diamond, pia wamemfuata Alikiba. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana. Tunafahamu Alikiba pamoja na Diamond walikuwa kipande cha ZANZIBAR kwenye performance pale, na Harmonize pia walikuwa kipande cha ZANZIBAR kwa ajili ya show ya kampeni ya CCM na nini pale. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake pia za urais na vitu kama hivyo. So performance kama kawa, Alikiba aliperform pale ngoma zake zote kali pia, Mediocer ikiwemo, lakini Diamond pia kaperform, Harmonize pia alishusha bonge moja ya performance, ikawa ni mpango kabisa, na Zuchu pia akashusha bonge moja ya performance, watu wakaenjoy, wakafurahia pia kile ambacho kilikuwepo kinatokea pale. So cha msingi kitu ambacho kilitokea na cha kushangaza pia ni hiki ambacho nimekusimulia kwamba kulikuwepo na hii tofauti kidogo kwamba gari Diamond na timu yake ilikuwa nyuma na mabodyguard nje pale wamesimama, Alikiba gari yake ilikuwa pembeni kidogo kama vile ambavyo unatazama, lakini sasa watu wakaacha ya Diamond wakamfuata Alikiba. Imeonyesha kama kuna Alikiba anakubalika sana kipande cha ZANZIBAR na ni miongoni mwa wasanii ambao anaenda sana ZANZIBAR, anashoot sana video ZANZIBAR, anatokea sana kipande kile pale. So huenda kumekuwepo na tofauti hiyo labda, ama kumekuwa na mashabiki wanamkubali sana Alikiba, mkubali Diamond na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana kwenye social media. By the way, haijamaanisha kwamba wale walioenda kumshika mkono Alikiba na nini hawamkubali Diamond. Huenda tu ilikuwa ni kwamba wanaanza na Alikiba then baadaye atafuata Diamond na vitu kama hivyo. So love ya kutosha ambayo imeonyeshwa kwa mashabiki pia ambao walikuwepo kipande cha ZANZIBAR kwenye show ya hawa wasanii watatu wakubwa wa Tanzania kwa hivi sasa ambao wanazungumziwa sana kwenye social medias. Nadhani pia wewe ambao unaitazama sasa hivi Jay Media unalo la kuzungumza baada ya kuitazama hii video ambayo inaonyesha gari mbili, Alikiba pamoja na Diamond, lakini pia kile ambacho kimetokea kati ya Diamond na Alikiba mnakifahamu. Kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye social media kati ya Diamond na Alikiba na Harmonize mnakifahamu, na haihitajiki kuweza kuzungumza na kuelezea sana. Hawa ni mashabiki, I mean, mashabiki wana competition, lakini wasanii pia they have the competition kwenye hii music industry na vitu kama hivyo. Lakini anyways, sio ugomvi, sio vita, sio kila kitu. Maisha lazima yaendelee na watu wazungumze na watu waendelee kuenjoy muziki mzuri baina ya hawa wasanii watatu Harmonize, Diamond na Alikiba. Niachie comment yako kwa hiki ambacho kimetokea kipande cha ZANZIBAR ambacho umekitazama sasa hivi. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, mpango mzima na kumeka hivyo.